Sitegemei kwamba zitafanyika na zimefanyika nyingi, yani kutakuwa na surprises nyingi sana. Stock ambayo nyimbo zipo ndani, collab ambazo zipo nikiziongelea ni sio nyimbo zangu, nyimbo za wasanii, lakini ni unexpected sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna jambo hapo kidogo. Nataka nifahamu kuhusiana na hizi connection ambazo yuko nazo S2KIZZY. Nataka niambie kwa sababu kuna wasanii wengine hapa hapa nyumbani, lakini hizo connection imekuwa ni ngumu sana wao kuzipata, mpaka apambane sana, akipambana pia hazipati. S2KIZZY ni kwamba sio mgumu sana au ni mwepesi kuzama DM kwa wasanii ambao wanatamani kuwa na connection nao?
Yeah. Wasanii wengi hujua wavivu kuzama DM, lakini DM inasaidia, lakini pia nadhani wasanii wetu kuna kitu kimoja mimi nilijifunza kusafiri. Ujue sometimes kuhustle sio tu kwa Tanzania, unaweza ukaenda nje. Wasanii wa nje hata wa Nigeria tunaonaga wanakujaga Tanzania, unasikia tu fulani yuko ndani hana show hana nini, lakini yuko Tanzania, wala hafanyi media tour sometimes hafanyi, lakini anakuwepo. Utasikia yuko hapa amefanya collab na fulani amefanya. Kwa hiyo sometimes kwa mfano kama mimi kati na when I was working on my album, obviously nilikuwa Dubai nadhani ndo kipindi ambacho nikakutana na Swahili, mawasiliano yangu na mimi na yeye akaanzia pale. DM ndo nikakutana na wakina Hitboy, ma producer wakina nani. Pia Dubai ndo nikakutana, ndo nika katika mambo ya hivi na vile nikakutana na William. Si kwamba unakutana naye tu barabarani, no, lakini unakuwa ushapitia baadhi ya sehemu, ushafanya hivi, ushamtafuta huyu, ushafanya hivi. Ukishajua fulani yuko sehemu fulani, una force, unafanya, unajua. Kwa hiyo hizo vitu zote na DM na nini na kufanya kazi na watu sahihi pia inasaidia.
Oh yeah. Bana, yuko hapa mwanao S2KIZZY, bana Zombie tunazungumza naye na amefanya kazi nzuri.
No.
Tunacheza huko mitaani, tunaruka nazo, lakini kuna watu ambao wanatulia chini kutuliza kichwa, kuangalia namna gani unaupanga mziki ili ukukufikia usikie raha.
Kabisa.
Unasema?
Kuna jambo nimelikumbuka hapa, alafu limekuwa attention sana sasa hivi kwenye Gibela. Wanauliza S2KIZZY pale mwanzo kaimba nini? Mbona kama vile watu, you see, kila mtu ana nod like yeah, kwamba S2KIZZY pale mwanzo ameimba nini? Watu kama vile hawajaelewa S2KIZZY.
Haya, tuelekeze.
Shida isiwe kaimba nini? Alikuwa anamaanisha nini?
Hebu itafute nije nao bwana Gibela hapo ile original.
Omakila konda masanga te.
Bana, ile nyimbo yani kwanza story yake, shout kwa Chino. Chino ni mmoja kati ya washikaji zangu, mmoja ya dansa ambao mimi namkubali kwanza kutokana na kwanza ana moyo wa kusaidia watu wengi. Yani Chino ana vijana wengi sana madansa ambao yani madansa wengi wanamwangalia yeye kutokana na moyo wake. Yeye anaunganisha watu wengi, ana love na nini. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa napenda hicho kitu na mimi ni kitu ambacho napenda kukifanya. Kwa hiyo ile nyimbo tuseme ilikuwa vibe tu studio. Mimi nimekaa, bwana naweza kafanya kitu fulani kama miausho hivi.
Ndio.
Unajua kwa hiyo ile ikawa kuimba imba tu vitu. Mimi mwenyewe nilivyoimba sijui kusema ukweli. Kusema ukweli. Hata ukisema nirudie labda saizi ndadakia dakia kwa sababu ishasikika sana kwamba okay ilikuwa hivi, lakini mimi mwenyewe kujua kilichoimbwa mule mimi mwenyewe mgeni kama nyie. Kwa hiyo ilikuwepo baada ya kuimba ilikuwa mizuka tu, ikaimba one take ta, ikaja ya mambo mengine mengine, kwa bwana kila mtu alikuwa ukimsikilizisha anasema tulijaribu, obvious tulijaribu sana kuweka maneno, lakini kila tukiweka maneno tuliweza kuweka maneno, ila mkisikiliza ile mkisikiliza na maneno mnaona hapana, kuna kitu kina miss.
Ni mizuka hiyo.
Kwa hiyo watu wakasuggest bwana hii nyimbo na huwezi kuamini ile nyimbo imezunguka sana. Ilikuwa inatakiwa akae Jux, akaja inabidi akae Jinako, ikapita, akaja baadaye ikabidi akae Diamond, ikapita. Baadaye ikaja kwa Chino. Chino akasema mimi nitaitoa hivi hivi ilivyo, hivi hivi. Cha msingi si watu wa dance hivi hivi, afu itaenda. Lakini nashukuru Mungu watu wamependa. So vibe, yeah.
Umekuwa hapa ukisikiliza kazi mpya ya Alikiba, najua una sikio la tembo. Production wise, nini mambo ya hizo mixing, bana vocal range na mambo mengine yote, nini unaweza kusema hapo?
Ngoma kali sana. Alikiba ni msanii mkali kama tunajua hilo, hamna mtu ambaye ana msanii mkali, ngoma kali, nimependa beats, sound, melodies, no shout kwa Cookie Daddy. Producer ni producer mpya, anafaa vizuri, anafaa sana kazi za Mario. Napenda sana sound yake kwa sababu ana sound fulani tofauti, classic fulani. So I love the sound, nimependa vocals arrangement, nimependa mixing na sound vizuri, yani nyimbo kali.
Umemtaja Mario na tumeona uko na bandage mkononi, na siku alipata shida kidogo kwenye usiku wa show ya Mario, ilikuwaje?
Yeah. Yeah, usiku wa show Mario nilipata ajali kidogo, niko mvua mvua wakati naenda parking, Nikateleza nikadondokea mkono, kwa nimevunjika mkono, so I won't work on production for like 2 weeks. Lakini as long as kazi zingine zilikuwa zishafanyika na Pluto tuna maproducer wengine, so watakuwa nasaidia. Sitapiga beats but kwenye kukamilisha kazi kufanya nini. Yeah.
Pole bwana.
Asante sana.
Sio mambo yetu yale lakini eh?
Ah, no.
Hiyo ajali tu ya kawaida.
Ajali tu. Yeah.
Lipi na nataka kutuambia Rich unamaliza jambo eh? Okay.
Ana biti yake moja ile aliiweka mtandaoni juzi kati, alitagi watu wengi sana pale. Imeshapata mtu ile ambao nao ulitagi baadhi ya watu ambao uliwatagi wewe, ulimtagi Mheshimiwa Naibu Waziri.
Ishatake. Yeah, kwa kweli ile beat imeniletea utata sana. Kwa sababu marapa wote walikuja DM, sasa ikawa kazi.
Mpe nani mwache nani?
Ehe. Walivyokuja wengi ujue sasa kila mtu inabidi umwambie, hem, ngoja nakurudia. Kwa sababu hujui beat ya nani. Kwa hiyo ilileta utata sana, lakini end of the day weusi wameiteka. Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo weusi ni mali yao. Ikiwa inatokea situation kama hiyo, kila mtu anataka biti, manake hapo watu wanaanza kupandiana mikwanja, au ni wewe unaamua sasa hapa nimpe nani hapa?
Kabla mjaongea mambo ya hela, lazima uangalie kwanza mnatengeneza kitu gani kikali. Kwa hiyo wenyewe walikuja weusi kwa sababu walitumia hadi walikuja studio, kwa walikuja hadi studio bwana, inabidi sisi acha tuingize. Alafu sasa sisi tukishaingiza, wewe mwenye beat sasa wewe utaongea naye, tutakuja kwa hiyo, lakini it's so good. Kwa hiyo bahati nzuri kwamba beat zilikuwa nyingi. Watu wengine niliwaambia bwana, hii beat tayari ishachukuliwa, wasema kuna type of beat ya hizi. Ndio maana ya kuposti sometimes ili kutengeneza. Lakini mimi at first niliposti kwa sababu nilikuwa nataka kila msanii apitie ile beat achane afanye, lakini end of the day wenyewe wametaka wafanyie iwe beat yao wenyewe, nadhani soon wataiona watu. Yeah.
Tuondoke.
Bana, shukran sana bana S2KIZZY, kila la heri.
Salute sana, salute sana. Shukran sana.
Sisi tupo na wewe hapa ndo kiwandani. Kali lete, tunachapa, tunaenda mbele.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Kama kuna machache kumaliza sio mbaya.
Mimi naweza nikasema albamu yangu inakuja, na watu waendelee kusupport. Mpaka saizi jamani, tupo kwenye kampeni ya kufanya nyimbo 10 zote kwenye top 10 kwenye chart kubwa. Kwa hiyo mpaka saizi tuna nyimbo 7 kwenye chart kubwa, chart kubwa nyingi nini.
Nakubali.
Kwa hiyo kama tumeingiza nyimbo nyingi kwenye platform kama iTunes, Spotify, sijui Boomplay, sijui wapi, tuendelee kupush tuingize nyimbo nyingi zaidi za Kitanzania kwenye hizo chart kubwa hasa za East Africa.
Hivi na wewe unatumia vile vinini vinaitwa vile vya watozi? Vinini vya watozi katika unakumbuka tulikuwa na mchakato wa mdundo wa taifa. Ikatengenezwa vivunge vikatengenezwa, sound fulani zikatengenezwa ili watozi producers muweze kuzitumia kwenye kufanya production zenu.
Vibunge vya watoto. Producers Kit wapate
Ni muda kidogo.
Kwa kweli mimi yani huwezi kuamini hata sikijui.
Wewe hujatumia bado? Hii kweli?
Haki ya Mungu.
Haukushiriki kwenye mchakato wala kupata taarifa yoyote?
Mdundo wa taifa.
Na kipindi wanafanya mimi nilikuwa nimesafiri, kwa hiyo nilikuwa sipo ndani ya wiki kama 3. Kwa hiyo nimekuja nimekuta vitu vyote visha. Unajua tena huwezi kurudisha watu tena mchakato rudi nyuma kwa sababu yangu haiwezekani. Kwa hiyo ikabidi nitulie tu niwe bwana ngoja nisubiri, lakini kizuri kilifanyika na kwenye group tulikuwepo. Kwa hiyo yeah, mimi nadhani mimi kwa mchango wote ambao unahitajika kufanyika niliufanya, kwa kitu chochote ambacho kinahitajika kufanyika nilikifanya, ushirikiano nilitoa.